Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumia nafasi hii kukukaribisha mahali popote ulipo unapofuatilia somo hili. Ninakukaribisha sasa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 mstari wa 23 hata mstari wa 31. Neno la Mungu linasomeka hivi: Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyofanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haipasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Mtu wa Mungu, nataka nizungumze na wewe katika kichwa kinachosema uhakika wa Mungu tumwabuduye katika Yesu Kristo. Uhakika wa Mungu tumwabuduye katika Yesu Kristo. Kwa Mungu, kila mtu ameumbwa na Mungu, na wewe umeumbwa na Mungu. Upo hapa duniani kwa sababu ya Mungu au kwa kusudi maalum la Mungu, ndio maana uko hapa duniani. Kwa sababu hiyo, usije ukajisahau ukajikuta umejiingiza katika vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na katika maeneo hayo yote, matendo ya mtu yanaweza kumsababisha watu kumtambua au kumpima kwamba huyu mtu aliyeumbwa na Mungu, huyu mtu anayeishi kwa sababu ya kusudi la Mungu, je, anajua kwamba Mungu anayemwamini ana uhakika naye, yani ana uhakika na Mungu anayemwamini au hana uhakika? Kwa hiyo matendo yako yanaweza kuonyesha kwamba huyu anamwabudu Mungu lakini hana uhakika na Mungu anayemwabudu. Unaweza kusema kwa nini? Kuna namna mtu ambavyo anaonesha. Mfano, Mungu ambaye unayemwabudu katika Yesu Kristo, kuna namna ambavyo Yesu Kristo anataka watu wake waishi. Ukiwa na uhakika na Mungu unayemwabudu katika Yesu Kristo, matendo yako watu wanapoyaona wanaona kabisa huyu ndani yake huyo Yesu anayemwabudu hayupo. Na wengine wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kutokuwa na uhakika. Sasa kumbuka kwamba watu wote tumeumbwa na Mungu aliye hai. Wote tumeumbwa na Mungu aliye hai. Lakini katika eneo la kuabudu tunatofautiana. Tumeumbwa na Mungu. Swala la uumbaji wote tumeumbwa na Mungu. Lakini kuabudu tunatofautiana. Ndio maana kusoma Biblia kuna watu wameumbwa na Mungu lakini walikuwa wakiabudu sanamu. Wameumbwa na Mungu lakini walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Baali. Wameumbwa na Mungu lakini wengine walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Dagon. Lakini wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo hata sasa Mungu aliyetuumba wanadamu wote ni Mungu mmoja. Lakini wako watu ambao wanaabudu miungu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio jambo zuri sana kuwaambia watu tunaabudu Mungu mmoja, Mungu wetu ni mmoja tunayemwabudu. Ishia tu kuwaambia Tumeumbwa na Mungu mmoja. Ila swala la kuabudu sina uhakika kwamba Mungu unayemwabudu ndiye Mungu unayemwabudu wewe. So wako watu ambao hata sasa ukifuatilia wanaabudu bado milimani, wamejenga na vibanda vyao wanaabudu, na wengine Mungu wao analo jina ambalo ukilifuatilia ni tofauti na jina la Mungu wako. Kwa hiyo madhara makubwa ya kutokumwabudu Mungu wa kweli ni kukosa uzima wa milele. Kwa hiyo ni lazima uanze kutafakari, je, Mungu unayemwabudu sasa huyo ndiye Mungu wa kweli? Unamwabudu Mungu aliyekuumba? Je, huyo Mungu anaweza kukupa uzima wa milele? Sababu uhakika wa Mungu tunayemwabudu katika Yesu Kristo ni Mungu ambaye anatupatia uzima wa milele. Je, wewe mahali popote ulipo, mtu akikuuliza una uhakika na uzima wa milele, unaweza kusema kabisa nina uhakika, au bado una mashaka? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza katika somo hili ni wewe kukupatia uhakika, lakini na wewe mwenyewe kuanza kutafuta uhakika wa Mungu unayemwabudu katika Yesu Kristo. Nimewahi kuongea na mtu mmoja akasema unajua Ukristo uliletwa na wazungu. Kwa hiyo hata Mungu huyo ameletwa na wazungu. Ukifuatilia kidogo unaweza kuona kama kweli, kama ni kweli vile, lakini je, ni kweli huyu Mungu ameletwa na wazungu? Ni Mungu wa wazungu? Sasa ukianza kukaa eneo la namna hiyo unaweza ukajikuta mashaka yakaanza kuingia ndani yako. Na kwenye historia baadhi ya watu wanasema, unajua wakati Ukristo unaingia ulitumika kuleta vitu hivi na hivi. Sasa unaweza ukajikuta mtu wa Mungu ukaondoka katika ule uhakika. Nachotaka kuuliza kwako, je, una uhakika na huyu Mungu tunayemwabudu katika Yesu Kristo? Sasa kumbuka, roho ya mwanadamu yoyote yule imeumbwa na Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ndani yake amewekewa kiu ya ibada. Kwa hiyo karibu kila mwanadamu anaabudu. Sasa anaabudu nini? Anaabudu nani? Hilo ni jambo lingine. Sasa ukiangalia watu wa Athene, Biblia inasema kwamba watu wa Athene walikuwa ni watu wanao tafakari sana mambo ya dini. Walikuwa wakitafakari sana mambo ya dini. Na ukienda maeneo yao utakuta kuna madhabahu nyingi. Ndio maana Paulo wakati anapita huko na huko, madhabahu nyingine hajazizungumza, anazungumza juu ya madhabahu hii. Akakuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Wao wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Unaweza ukatafakari kwa pande zote mbili kwa hilo jina waliloandika madhabahu yao, kwa Mungu asiyejulikana. Moja, yawezekana alikuwa ni Mungu ambaye wanamwabudu hawamjui, au watu wanaozunguka eneo hilo hawajui, au huyo Mungu asiyejulikana ni Mungu ambaye kuna mahali Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana pekee ambaye amemfunua katika kifua chake. Sasa kumbe kuna wakati unaweza ukaabudu Mungu ambaye wewe humjui. Unaweza ukaingia mahali kwenye ibada na ibada ya namna hii lazima kuna watu walikuwa wanaabudu. Sasa Paulo anakuja kuwafafanulia na kuwaeleza kwa undani kwamba mimi nimekuja kuwahubiri, kuwaeleza juu ya Mungu ambaye nyinyi mnamwabudu pasipo kumjua. Hawa watu wanaabudu, lakini wanaabudu Mungu wasiyemjua. Paulo sasa anakuja kuwafafanulia zaidi huyo Mungu ambaye bado nyinyi hamkumjua kiundani, ambaye hamjawahi kumuona. Anawaambia huyo Mungu ndiye ambaye tunamwabudu katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Ni kama anazidi kuja kuwapa uhakika kwamba ni kweli mmeandika kwa Mungu asiyejulikana, lakini huyo Mungu ndiye Mungu ambaye anahubiriwa habari zake katika Yesu Kristo. Sasa ukiabudu usichokijua, ukiwa unaabudu usichokijua, yani huna uhakika na yule unayemwabudu, kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kama unaabudu usichokijua, unaweza ukawa na juhudi isiyokuwa na matunda. Isiyokuwa na matunda. Yaani unaweza ukawa uko na juhudi kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu, lakini matokeo hayawezi kuonekana kwa sababu unaabudu usichokijua. Lakini jambo la pili, unaweza ukawa unaabudu usichokijua, unapambana, unapambana, lakini unaweza ukajikuta huna juhudi, yani kwa sababu huna uhakika na Mungu. Kutokuwa na uhakika na Mungu kunaweza kukakusababisha kukosa juhudi ya kumwabudu Mungu. Lakini ukiwa unaabudu unachokijua, juhudi yako inaweza kuongezeka. Lakini jambo la tatu, unaweza ukawa na mashaka. Mtu ambaye hana uhakika na Mungu, mashaka yake yakuwa makubwa. Anaabudu tu, anaingia kanisani anaabudu, lakini bado ana mashaka. Ndio maana anaweza katanga tanga.
Akatoka hapa akaenda pale, hana uhakika na Mungu wake. Lakini jambo la nne ni kutokwenda au kutokutenda sawa na yule ambaye unamwabudu. Kama hujamjua unayemwabudu, unaweza ukashindwa kutenda yale ambayo unayemwabudu anataka uyatende. Kuna wimbo mmoja mtu mmoja aliimba akisema kwamba ninapenda nikuabudu siku zote, nikuabudu. Na akasema mambo kama matatu. Akasema nikujue ili nikuabudu, nikufahamu ili nikuabudu, nikuelewe ili nikuabudu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, huyu Mungu aliyepo ambaye unamwabudu, ni vizuri kupata uhakika, kuendelea kuomba tena na tena kwamba Mungu, nataka nikujue, nikufahamu, nikuelewe. Kwa Mungu unahitaji huo uhakika. Ukiwa na uhakika na Mungu huyo unayemwabudu, ukipata uhakika. Nikupe mifano ya watu watatu tu kwa haraka ili tuhitimishe, ambao walikuwa wana uhakika na Mungu wao. Mtu wa kwanza ambaye katika somo hili ninamweka anaitwa Abraham au Ibrahim. Abrahamu au Ibrahimu alikuwa na uhakika na Mungu anayemwabudu. Ndio maana alipomwambia toka wewe katika jamaa zako na ndugu zako uende, aliamua kutoka kwenda. Lakini baadaye hata alipokuja kupata mtoto anaoitwa Isaka, alipompata Isaka, Biblia inasema Mungu alipomwambia mtoe mwanao Isaka umpendaye, mtoto wa pekee, kwa sababu anamjua anayemwabudu, aliweza kumchukua mtoto wake na kwenda naye kwenda kumtoa sadaka. Ilikuwa sio rahisi sana. Sisi tunasoma mpaka mwisho tunajua, lakini jaribu kufikiri, hujasoma Biblia unakutana na habari hiyo. Sio rahisi sana kukubali kwenda, lakini ukiwa una uhakika na Mungu wako unaweza ukatoka na kwenda kufanya chochote. Watu wengine watakushangaa, lakini wewe una uhakika na Mungu wako. Jaribu tu, kama ndio umekaa kwenye kikao unasikia jamani, mwenzetu Ibrahim inaonekana hapa mtaani ameondoka na mtoto wake, ameenda naye. Ameenda naye wapi? Anaenda kumtoa sadaka. Kwa nani? Anaenda kumpa Mungu sadaka. Inawezekana mkamkimbilia kwenda kumkamata, na haraka utasema sasa Ibrahim sasa ameshachanganyikiwa. Lakini Ibrahimu anamjua Mungu wake, ana uhakika na Mungu wake. Na hata njiani anamwambia Isaka. Isaka anamuuliza, baba, ni kweli tunaenda kutoa sadaka, kuni zipo, moto upo, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka? Na Ibrahimu kwa sababu anamjua Mungu wake anamwambia mwanae kwa kumhakikishia, Bwana atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka. Ni anaenda anajua Mungu huyu ninayemwabudu nina uhakika naye, hawezi kuruhusu mwanangu atolewe sadaka, hawezi. Na akaenda akamweka mtoto wake kweli, kainua mpaka kisu juu, na mwisho wa siku alitoka pale akiwa amepata mwana kondoo kwa ajili ya sadaka. Ukiwa na uhakika na Mungu wako unaweza ukatangaza vitu mwanzo kabla ya kufika mwisho. Lakini mtu wa pili nataka kuzungumza ni habari ya Nabii Elia. Nabii Elia alikuwa na uhakika na Mungu wake mara kadhaa, mpaka anaenda katikati ya watu anawaambia kama Baali ni Mungu mwabuduni, kama Yehova ni Mungu mwabuduni. Kwa hiyo anasema kama Baali ni Mungu mwabuduni, na anawaambia leteni sadaka hapa. Wanaweka, ana uhakika. Ukiwa na uhakika na Mungu wako unaweza ukasema hata mbele za watu kwamba una uhakika na Mungu wako. Na uhakika aliokuwa nao Nabii Elia ilifika hatua na Mungu akatenda. Mtu wa mwisho kabisa ni Ayubu. Ayubu alikuwa na uhakika na Mungu wake. Pamoja na kukosa na kupoteza, bado alikuwa na uhakika na Mungu wake. Je, wewe una uhakika na Mungu wako? Ukiona nafika hatua ukianza kuona unakosa, unapoteza, unamwacha Mungu, ujue una uhakika na Mungu wako. Ukiwa na uhakika, ukiwa nacho ni Mungu wako, hauna ni Mungu wako. Na Mungu akutunze sana katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea uwe na uhakika na Mungu wako. Endelea kutafuta tena na tena kwa habari ya uhakika na Mungu aliye hai unayemwabudu. Amen.